Pekee niwakaribishe katika ofisi zetu za Tume ya Utangazaji. Kama mnavyofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 1997 katika sheria za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeipa mamlaka Tume ya Utangazaji Zanzibar kuhakikisha kwamba tunasajili vyombo vyote vya habari kwa hapa Zanzibar. Na sisi ndio wenye mamlaka wa kutunza hizo kumbukumbu, idadi halisi ya vyombo vya habari vilivyopo Zanzibar. Kwa hiyo daftari maanake kama watu wanafanya tafiti, wanafanya mambo mengine yote yanayohusiana na vyombo vya habari, wanataka kujua idadi na mambo kamili, mambo hayo yote sisi Tume ya Utangazaji ndio tumepewa jukumu hilo. Na vyombo hivi vya habari vimegawika katika makundi makubwa matatu. Kuna redio, kuna televisheni, kuna na hizo televisheni za mtandaoni, ambapo sasa hivi baada ya teknolojia kukua ndio eneo moja ambalo limekuwa na nafasi kubwa sana katika maendeleo yetu ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo kwa muktadha huo, huwa kila muda huwa tunapata nafasi ya kukutana na nyinyi waandishi wa habari kwa lengo la kuvikumbusha vyombo vya habari juu ya kile ambacho wanapaswa wakifanye wakati wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Kwa katika kutekeleza majukumu hayo, leo tumeona tukutane kwa ajili ya kupeana miongozo na taarifa fupi. Taarifa hii ni ya serikali, lakini kwa kuwa ina muktadha wa vyombo vya habari ndio tunawasilisha sisi Tume ya Utangazaji, na tutakuombeni sana mtusaidie kwamba walengwa wa taarifa hii basi waweze kuifikia taarifa hii na kile ambacho tunakitegemea kiweze kupatikana baada ya taarifa hii. Ni kwamba Tume ya Utangazaji Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zake za kila siku huwa tunatembelea vyombo vya habari mbalimbali kuvikumbusha juu ya majukumu yake ya kila siku, na wakati mwingine kama vitakuwa vimefanya vizuri huwa tunavipongeza kwa kazi nzuri ambayo wanakuwa wakiifanya. Katika utekelezaji wa jambo hilo tumegundua kidogo kwamba yapo mapungufu ya kiutendaji kwenye vyombo hivi vya habari. Sasa tukaona sio vyema tukibaki kimya kama wasimamizi wakuu wa vyombo hivi vya habari hapa Zanzibar. Ni vizuri tuje kwenu ili kwamba salamu hizi ziweze kuwafikia na utekelezaji uweze kufanyika. Tumekuta baadhi ya vyombo vya habari katika utendaji wetu wa kila siku kuna ukiukwaji wa masharti ya utangazaji. Na ndugu waandishi wa habari, ninapozungumza ukiukwaji wa masharti ya utangazaji ni kwamba unapokuja kuomba leseni Tume ya Utangazaji, tunayapitia maombi yako yale, na baadaye bodi huwa inapata nafasi ya kujiridhisha, na baada ya kuridhisha huwa wanatoa ruhusa kwamba hichi chombo hichi sasa kipewe leseni. Kwa hiyo inapotoka leseni ile sasa, huwa kule nyuma tunaambatanisha masharti ya kazi yako hiyo, tunayaita ni masharti ya leseni. Kwa hiyo katika kazi zetu hizi ambazo tunazifanya za kila siku, tumekuta kuna baadhi ya vyombo vya habari vimekiuka hayo masharti ya utangazaji. Na baada ya kujiridhisha hivyo, tukaona si vyema kubaki kimya, ni vizuri tuje tuzungumze na nyinyi ili sasa baada ya hatua hii sasa itafuata hatua nyingine ya kuchukua hatua stahiki za kisheria kwa mujibu wa sharti ambalo limevunjwa. Na kwenye sheria yetu kupitia sheria hii namba 7 ya mwaka 1997 ndio inayotuongoza kwenye kazi hizi za usimamizi wa vyombo vya habari. Lakini si hilo tu, tunao muongozo wa utoaji wa leseni ambao ulifanyika mwaka 2022 pamoja na kanuni. Lakini kuna content monitoring ambayo ilifanyika mwaka 2019, namna gani ya kuvisimamia vyombo vya habari vya mtandaoni. Lakini pia tuna namna Tunao mwongozo unaoonyesha namna bora ya vyombo vya habari kuripoti wakati wa uchaguzi. Sasa miongozo yote hii, kanuni zetu zile za 2020, mwongozo huu wa content monitoring ambao umefanyika mwaka 2019, namna ya kuvisimamia vyombo vya habari vya mtandaoni, pamoja na sheria yetu namba 7 ya mwaka 1997, tunapozipitia tukakuta kwamba kuna kitu hakiko sawa, basi huwa hatusiti kukaa kimya, tunakuja mbele yenu hivi ili kueleza yale mapungufu ambayo yametokea, na mapungufu haya huwa tunayawasilisha pia kwenye bodi yetu, na bodi huwa inachukua hatua. Sasa vipo baadhi ya vyombo vya habari vya kwa upande wa radio vimekuwa ni vigumu katika kulipa ada. Na hapa niwe muwazi kabisa kwamba vipo vyombo vya taasisi za serikali, vipo vyombo vya taasisi vya vyama vya siasa, vipo vyombo vya taasisi za binafsi. Wamekuwa na malimbikizo mengi sana ya ada zao, na tumekuwa na utaratibu wa kuviandikia barua na wakati mwingine kufanya ziara ya kuviona na kuvieleza kwamba kwa mujibu wa sheria hii namba 7 ya mwaka 1997, utangazaji usiokuwa na leseni, maanake ikafika bahari kwamba leseni yako imemaliza na ukawa hujaja kurenew leseni, maanake huo ni utangazaji usiokuwa na leseni, ni makosa na hukumu yake aidha maanake wewe tunapaswa kukustopisha matangazo, maanake hupaswi kusikika tena, au la pili tunatakiwa tukupe onyo kwamba bana leseni yako tayari imemaliza. Lakini la tatu tuna uwezo pia kufungua kesi mahakamani na ukaweza kushtakiwa kwa aidha kulipa faini kutokana na kufanya utangazaji usiokuwa na leseni, lakini pia unaweza ukahukumiwa kifungo kisichopungua miaka 2 jela kwa sababu ya kufanya kazi hiyo ambayo haikupaswa kufanya wakati huna leseni. Sasa taarifa hii tumesema kwamba karibuni hivi, na baada ya kutoka kwa taarifa hii tutakuwa na operation kabambe. Sisi hapa taasisi nimeshajipanga mimi pamoja na watendaji wangu, tutapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya habari vikiwemo redio, zikiwemo televisheni, zikiwemo televisheni za mtandaoni, kuhakikisha kwamba wanakuja kurenew leseni zao kwa wale ambao tayari leseni zao tunazo hapa tumezitoa sisi. Lakini kwa vile vyombo vya mtandaoni ambavyo bado havijasajili mpaka sasa, wanafanya kazi hii ya utangazaji bila ya kuwa na leseni ya Tume ya Utangazaji, kwamba wafahamu kwamba kufanya hivyo ni kosa. Na sasa kupitia operation yetu hiyo ambayo tutaifanya hivi karibuni, ni kwamba kila ambaye tutaweza kumshika, na bahati nzuri Wazanzibari sisi tunajuana, kwa hiyo na wanaomiliki hizi online TV ni wale kwa wale. Ni mtu ana kamera yake nzuri, anaweza kupiga picha, pengine amesomea mambo ya habari, wengine hata hawajasomea. Ana kamera yake, anaweza kuchukua movie, anaamua baadaye kuanzisha online TV. Kwa hiyo kifupi tunajuana, tunajua nani ni nani. Kwa hiyo tutashirikiana na hawa ambao wanajuana na sisi ambao tunafanya kazi hii ya kusimamia kwamba kuweza kuvijua vyombo hivi vya habari viko wapi, vinafanya nini, ili tuweze kuvisajili, na baada ya hapo basi taratibu nyingine tuweze kuzifuata. Kwa hiyo jambo hili nimeona kwamba nipate nafasi ya kulizungumza kwamba tutakuwa na operation, na operation hii ina lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunavirasimisha vyombo vya habari ambavyo sio rasmi, lakini hata vile ambavyo vimesharasimishwa navyo kuvikumbusha juu ya nafasi yake ya kazi katika kuihabarisha jamii yetu. Lakini kubwa zaidi tufahamu kwamba jukumu kubwa la taasisi yetu Tume ya Utangazaji ni kuhakikisha kwamba habari zinazotoka zinakuwa ni za ukweli, habari hizi zinalinda maslahi ya taifa letu, national interest. Lakini habari hizi pia zinakuwa hazimuumizi mwingine zinapotoka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba habari hizi zinapotoka ziweze kuhakikisha kwamba usalama wa nchi yetu unabaki kwa. Na kubwa zaidi tulinde mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari usiharibiwe. Kwa hiyo mambo haya tukiweza kuyazingatia vizuri katika kutoa kwa habari zetu, Maanake jamii itabaki kuwa moja, taifa litabaki kuwa salama, utamaduni utaendelea kuimarika, lakini kubwa zaidi taasisi yetu nayo itaweza kuwa katika nafasi nzuri, kwa sababu tutakuwa na utangazaji ambao una kila aina ya sifa na hakutakuwa na kufungiana fungiana, jambo ambalo huwa hatulipendelei sana Tume ya Utangazaji, ila tunapolazimishwa tena tunakuwa hatuna jinsi, ni lazima tuchukue nafasi hiyo. Kwa hiyo eneo la kwanza tumeliona hilo katika ziara fupi ambayo tumeifanya hivi karibuni. Tumegundua kwamba vipo baadhi ya vyombo vya habari leseni zao zimekwisha, wameamua kukaa kimya, yaani kama vile hawajui kwamba leseni hizo zimekwisha. Lakini wapo ambao wana malimbikizo ya madeni, na tumeona kwamba tutoe taarifa hii ili wale ambao wanajua kabisa wanadaiwa na tume ni vyema wakaja kuweka sawa madeni yao kabla hatujachukua hatua. Kikao chetu cha bodi hakina muda mrefu kitakaa. Kitakapokaa tutapeleka ajenda. Ajenda zinaweza zikawa na katika hali mbili: aidha kituo hicho kichukue hatua ya kufungiwa, au kituo hicho au tuweze kufungua mashtaka kwenye mahakama zetu, au kutakuwa na masuala ya penalty, kulipa gharama zote za uvunjifu. Sasa kabla hatujafikia huko, tukaona ni busara, kwa sababu sisi mbali na jukumu hilo kwamba la kuhakikisha kwamba vyombo vinabaki kwenye utaratibu, lakini pia ni walezi wa vyombo vya habari. Na ndio maana kauli hii imekuja kwa muktadha mzima wa kuweka mguu sawa, wajue kwamba kuna watu ambao hawaendeshi matangazo kwa mujibu wa taratibu, basi ni vyema sasa wakaja kuhuisha leseni zao kabla ya hicho kikao cha bodi hakijafanyika. Chombo cha habari hata kama hakijasajiliwa, kwa mfano ni online, hata kama haijasajiliwa, tunao uwezo pia wa kuona. Sasa wale vijana ambao wameamua kujiajiri, wanasema wenyewe kwamba amepata kamera yake na ameamua kujiajiri, niombe kwamba uajiri huo sasa tuende ukawe rasmi. Sasa hivi mpaka bodaboda zimerasimishwa. Yaani tuone sasa umuhimu manake wa kurasimisha mambo yetu. Tunatoa kauli hii mbele yenu manake ili watu waje kujisajili, waweze kutambulikana na waweze kupata fursa nyingi za serikali ambazo zitakuja baadaye, badala kufanya mambo haya ya habari kwa kujificha ficha. Athari ya kufanya jambo kwa kujificha ficha, siku unapokamatwa unakuwa na hali moja ngumu sana. Na bahati mbaya sana serikali mkono wake ni mkubwa, haujawahi kuwa mfupi. Unaweza ukalichukulia jambo kwa ufupi wake, lakini baadaye ukaja ukakutana na mkono wa chuma, ukajikuta kwamba da, kama ningejua. Kwa sababu gani? Kusajili online ni shilingi 600,000. 100,000 ni ya maombi na 500,000 unailipia kwa ajili ya ada ya leseni yako. Leseni hiyo inadumu kwa muda wa mwaka mzima, wewe hauulizwi chochote. Baada ya hapo wewe unaweza kwenda kushiriki kwenye makongamano unayoyajua wewe. Na bahati nzuri sasa hivi Zanzibar, tumshukuru Mungu kwamba uongozi huu wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, fursa nyingi za mikutano zinakuja. Sasa hivi tumeshuhudia mikutano mingi ya kimataifa inafanyika hapa Zanzibar. Bahati nzuri mikutano ile huwa ili iweze kufika duniani kote na watu wengi waweze kuifuatilia, huwa wanazialika hizi online. Kwa hiyo online yako ili uweze kupewa kazi ya kufanya hiyo kazi, ni lazima watakuuliza wale wanaokupa hiyo kazi, umesajiliwa, unatambulikana na serikali? Sasa unapofanya kazi kwa kujiibaiba ukiwa hujasajiliwa, maanake siku tukukitia mkononi unakuwa hauko katika hali nzuri sana. Kwa hiyo sasa tuombe sana kwamba watu waje kurasimisha hizi online zao, tuweze kuenda na utaratibu. Na mwelekeo wetu sasa ni kwamba tutakuwa makini sana kufuatilia kuhakikisha kwamba uvunjifu wa taratibu za utangazaji haufanyiki, na pale ambapo unafanyika tutakuwa sasa hivi tunakwenda kwenye penalty za papo kwa papo. Ndio mwelekeo wetu. Huku nyuma tulikotoka kidogo tulikuwa tunabembelezana, mtu anafanya kosa unamwambia unamwandikia barua, jieleze ndani ya siku 14 kwa nini tusikuchukulie hatua. Yaani kama vile kwamba unampa nafasi, hebu jieleze kidogo, wakati ushajua kavunja taratibu za kisheria. Sasa utaratibu huu tumeona kwamba unatuchelewesha, na ili tuweze watu waweze kukaa kwenye mstari mzuri na tuweze kuisimamia vizuri sekta hii ambayo ni nyeti kabisa, sekta ya utangazaji. Maanake sasa tutabidi tuende na faini za papo kwa papo, na tukienda hivi tunaamini sasa watu watakaa mstari mzuri, na tukienda hivyo ndo tunachokitaka.
Tunataka nchi yetu iweze kwenda kwa utaratibu mzuri na nidhamu yake. Sasa wale ambao walikuwa wanajificha ficha, niwaambie nafasi ni hii. Tumetoa fursa hii kwa kipekee kabisa leo. Leo tumepata nafasi ya kukutana na vyombo vya habari na kuwaeleza, na tunawaomba sana wale ambao leseni zao zimemaliza waje wa renew leseni zao. Wale ambao wana madeni tunaomba sana waje. Na kuomba huku jamani, hatuombi kwa udhaifu. Ni lugha zetu tu za Kitanzania. Mara nyingi hata unapotoa amri unatumia neno kuomba, lakini tayari tunazo sheria na kanuni ambazo hazitupaswi hata kukuambia kwamba tunakuomba. Tukiamua kuchukua hapo hapo tunaweza kuchukua, kwa sababu sisi ndio wasimamizi na tumepewa mamlaka haya ya kisheria. Sasa niziombe sana taasisi za kiserikali ambazo wana online wamezianzisha, wanapaswa kuja kuzisajili, na sisi baadhi ambao tunazifahamu tutazifuatilia, na wale ambao bado hawajaja kuzisajili waje kuzisajili kupitia taarifa hii. Na wale vijana wenzangu ambao wanasema wanajiajiri waje, tutaweka utaratibu mzuri hata hizo 600,000 namna gani ya kuweza kuzilipa, lakini ni vyema zikasajiliwa. Kwa hiyo kwa taarifa hii nikuombeni sana ndugu waandishi wa habari, mtusaidie ili watu wengi zaidi waweze kuipata na tuweze kusimamia sekta yetu ya utangazaji. Asanteni sana.